Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Yusuf, kuna video kidogo ambayo ilitokea jana ama tuliona kutokea jana ama imekuwa wakati mwingi sana.
Naam.
Kuna mwanamke aliingia kwenye msikiti, so akawa anauliza swali, kwa nini wanawake hawaruhusiwi kuingia msikitini?
Naam. Naam. Naam.
Akawa anataka kujua na kifua, akawa anakasirika kabisa akisema yeye ako na roho.
Naam.
So swali linakuja hapa, watu wengi wameuliza wasiokuwa Waislamu, kwa nini wanawake hawaruhusiwi kuingia msikitini?
Naam, ni swali nzuri kabisa kwa wale ambao wameona klipu ambayo inatembea kutoka Tanzania. Mwanamke mmoja aliingia msikitini pale kwa kibla, tena amekaa manywele wazi, kichwa wazi. Alafu alipohojiwa na shekhe pale, shekhe katumia hekima kubwa sana kumtoa pale kwa njia nzuri na kwa nidhamu nzuri. Shekhe akamuuliza, kwa nini wewe umekuja unakuja kwa msikiti na haujafuata nidhamu za msikiti? Yeye naye yule mwanamke akauliza, kwa nini nyinyi hamruhusu wanawake msikitini? Kwa kweli kutoelewa ndio matatizo. Wanawake wa Kiislamu wanaruhusiwa msikitini, ila msikiti uko na vigawanyo.
Imegawanywa.
Uko na vigawanyo viwili, na ndio tunasema wale ambao wanataka kuona misikiti namna ulivyo, hata sio lazima uwe Muislamu, tembelea msikiti kabla, nenda kwa nidhamu, ona Muislamu, ona ustadhi, waambie mnataka kuona msikiti na kuelezea tabia za msikiti, mtaweza kuzielewa vizuri zaidi, mtaoneshwa msikiti, mtaoneshwa tabia, kwa sababu msikiti umegawanyika mara mbili. Kuna sehemu ya wanawake na wanaume. Wanaume wako sehemu yao kando na wanawake sehemu yao kando, na hiyo ndio taratibu na nidhamu toka zamani. Na ndivyo maandiko yanasema katika kitabu cha nini cha Zakaria 12:10.
Zakaria 12:10.
10. Naam.
Inasema hivi 12:10.
Naam.
Inasema nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na ya kuomba,
Aha. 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 Kumbe Mungu atamwagia watu wa Daudi na nyumba ya Yerusalemu roho ya neema na nini?
ya kuomba.
Na kuomba. Watakapokuwa katika hiyo neema na maombi, watakuwa katika hali gani? 12.
Na nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathanaeli peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Naam. Ndio. Kila. Naam. Peke yao katika ibada. Kwa hivyo katika ibada ni wanawake peke yao na wanaume peke yao, ndio nidhamu ambayo iliyoko. Kwa hivyo yule mwanamke aliyeingia msikitini akakaa pale kibla hakuuliza nidhamu ya msikiti. Kuna sehemu ya wanawake peke yao na wanaume peke yao, na wanaoongoza ibada wanafaa kuwa ni wanaume.
Na wanaume peke yao.
2:8 Timotheo wa kwanza.
2:8 Timotheo wa
Maandiko yako wazi, wa kuongoza ibada ni wanaume, viongozi ni wanaume. Alijalu kawamuna ala nisa. Huyu mwanamke kakosa adabu, kaenda mpaka mbele ya kibla kakaa pale ndani, na anayefaa kuongoza ibada ni mwanaume, sio wanawake.
mwanaume,
Hawafai kuongoza ibada. Ehe.
huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Wala ndio.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Ehe. Tutaona katika swali linalokuja baadaye, kwa sababu yule mwanamke katembea ndani ya msikiti, tena alikuwa hajajistiri, kichwa chake kilikuwa wazi.
Hiyo video Wazi,
So wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri
pamoja na adabu mzuri.
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Ehe. Alikuwa na mapisi mingi. Ehe.
wala kwa dhahabu na lulu.
Kwa hivyo ndugu zangu wasikilizaji na wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da-WAA Kenya kupitia kwa Twahidi Islamic Preachers, ni kwamba wanawake wanaruhusiwa kuingia msikitini, lakini wako na sehemu yao kando na sehemu yetu kando kama wanaume, na kuna nidhamu ya kushika katika msikiti.
Sehemu yao na wako na nidhamu yao.
Msikiti sio baa wala hoteli, ni mahala ambapo pana mikakati yake. Umekuwa na Atwahidi Islamic Preachers of Kenya kutoka Nyeri.
Nyeri.
Salamu alaikum warahmatullahi.